Hilo. Kwa kwanza nataka niwatakie heri Waislamu wote katika wilaya yetu ya Temeke kwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi naomba nishukuru tena Sheikh Kishki kwanza kufanya kuwa mipango yenu ya taasisi inaangukia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na dua zinakuwa zina uzito wake wa pekee. Kwa nataka niwahakikishie tu kwamba Wanatemeke, kwa wafanyabiashara wote ambao mnafanya kazi kwenye masoko yetu wilaya ya Temeke, ni marufuku kupandisha bei bila sababu yoyote, kwa sababu mpaka tunakwenda wakati ule kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza, kulikuwa bei, hakuna mfumuko wowote wa bei na hakuna sababu zozote zile ambazo zisababisha bei iweze kupanda. Sisi kama serikali tunaliona hilo. Kwa hiyo haitakuwa vema, na mimi nasema inaweza kuwa ni laana pia kwamba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo watu wanamwabudu Mungu wao,
Wewe unakomoa.
wewe unataka kukomoa, hilo sio jambo jema. Ila sisi serikali tuna wajibu wa kusimamia kuhakikisha kwamba bei hazipandi. Naomba tu niwahakikishie kwamba viongozi tupo wilaya Temeke, tuna idara yetu ya biashara ipo, mkurugenzi yupo, mimi mkuu nipo, na taasisi zingine za serikali tutasimamia kuhakikisha kwamba bei katika vyakula vyetu ambao tunavitumia wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani iko pale pale. Lakini naomba pia niwapongeze. Unajua mtu akifanya jambo jema tutampongeza pia. Naomba tu niwapongeze wafanyabiashara katika wilaya yetu ya Temeke. Kwa kweli wamekuwa ni wangwana. Mpaka sasa hatujasikia na hatujaona, tumepita siku kuangalia kwenye masoko yetu, hatujaona wamepandisha bei katika vyakula. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi kuwapongeza. Nadhani huo ndio moyo mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu wakati wanamuomba Mungu, wanamuomba Allah, na sisi tuko nao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na baraka hizi ndogo ndogo zitakuja tu, zitakuja tu. Kwa hiyo nawapa pongezi sana wafanyabiashara, ila wale wachache ambao mtaenda kinyume, basi naomba tunikope maneno ya mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Tutaangalia namna bora ya kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani waliofunga wanapata futari au chakula kwa bei ambayo ni sahihi na sio kwa kukomolewa. Kwa kweli tutafanya tu hivyo na hamna kutumia nguvu, ni hivi hivi tunaongea hivi hivi hivi. Hivi hivi. Kwa naomba walishikilie hilo na walitunze hilo, lakini tunawathamini wafanyabiashara ambao wanajali wenzao. Asanteni sana.